Tokea Zanzibar, jopo la watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma linawashirikisha wadau wa elimu katika mkutano wa kupokea matokeo ya mradi wa ujifunzaji wa kihisia na kijamii Tanzania, yaani Tanzania SELI Project, unaofadhiliwa na shirika la kimataifa la watu wa Marekani USAID. Na ufunguzi rasmi ulifanywa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Lela Mohamed tarehe 24 mwezi wa 4 2023, ambaye alishukuru ufadhili wa USAID kwa mradi huu kwani utaarifu sera ya kuboresha matokeo ya kujifunza.
Tuko katika tukio hili la tafiti, lakini linatusaidia sisi kama wataalamu kuivisha weledi wetu na kutufanya kuwa wabobevu zaidi katika eneo la taaluma. Hongereni sana sana sana. Niwashukuru wote, nikianza na UDOM, nikianza na wafadhili Milele pamoja na shirika la USAID Tusome Tujifunze. Tumekuwa nanyi muda mrefu. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nataka niwashukuru na niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya katika sekta ya elimu. Mmefanya kazi yetu ya sera na mipango kuwa rahisi kutokana na tafiti mbalimbali ambazo mmekuwa mkifanya, mkisaidia serikali katika kupanga mipango yake ya muda mfupi, ya muda mrefu na ile ya kati na kati. Tafiti ndio siku zote ambazo serikali tuna rely nazo, na hii imekuwa sehemu hiyo ya kuisaidia serikali. Nikuombeni kuendeleza na moyo huo huo wa kufanya tafiti, kwa sababu research ndo ambazo zinatoa power ya kufanya decision, zinatoa power ya allocation of resource, lakini inafanya power ya intervention katika maeneo mbalimbali. Niwapongeze kwa kwenda katika maeneo haya ya watoto katika miaka hii ya awali katika masuala ya kujifunza na ufundishaji. Ni sehemu muhimu sana. Unapo research zinaonyesha, tafiti zote zinaonyesha watoto wote ambao wanakuwa well off katika miaka ya awali ya kujifunza kwao, ule usoni kazi yao inakuwa ni rahisi sana kwenye kujifunza. Na watoto wote ambao ni rahisi kuharibikiwa academically katika kujifunza ni wale ambao huku miaka ya awali walikuwa hawakuwa well prepared. Kwa hiyo tafiti hii ambayo mnakuja leo kupata matokeo yake, naamini itatuonyesha zile gaps. Wataalamu wetu wa sera wapo hapa, watatushauri maeneo gani to put stresses kama serikali tukishirikiana na wadau mbalimbali na wahisani mbalimbali katika kufill zile gaps ambazo zipo.
Mtafiti mkuu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, Dr. Pambas Tandika, alitoa tathmini ya mradi huu kwa kubainisha maeneo ambayo yalitumika kukamilisha utafiti wao. Pia alieleza idadi ya mikoa ambayo waliifikia jamii ikiwemo mikoa 13 kutoka Tanzania bara na visiwani.
Kazi hiyo ilifanyika kwa mikoa 13, mitano ya Zanzibar ikiwa na Unguja na Pemba na mikoa minane ya mainland. Kwenye kuzifikia shule tulizingatia mambo matatu. Moja ni shule zilizokuwa mjini na kijijini, ilikuwa ni kigezo cha kwanza, na inaweza ikawa iko mjini ama kijijini, lakini pia tukaangalia kigezo cha pili kwamba shule hiyo ya msingi iwe ina matokeo mazuri na zile ambazo zina matokeo ambayo ni hafifu, kwa high and low performing schools. Lakini tukazingatia pia kwamba katika hizo shule tuwe na shule ambazo USAID alikuwa na mradi ule wa awali wa Tusome Pamoja na anakusudia kuendelea nazo kwenye awamu ya pili ya mradi mwingine. Na kundi lingine la shule lilikuwa ni shule ambazo tulizipata kutoka kwenye mikoa ambayo haiko kwenye mradi wa USAID. Kwa hiyo tukawa na shule za namna hiyo. Na kwenye utafiti tuliweza kufikia wazazi kwenye upande wa mradi ambao USAID yupo, Mheshimiwa Waziri, tulitumia zile kamati za wazazi na walimu ambazo naita Parent Teacher Partnership, na kule ambako mradi huu haupo tulitumia zile wawakilishi wa wazazi kadiri ambao tuliweza kuwapata kutoka kwenye kupitia uongozi wa shule. Lakini pia tulifikia wadhibiti ubora kwa maana ya ngazi ya kata, Na tukawa na mwalimu mkuu kama mmoja wa wadhibiti ubora na walimu wa darasani kwa maana ya kuanzia pre-primary mpaka grade 4. Hiyo ndiyo kundi ambalo makundi tuliyoyafikia pamoja na wanafunzi wenyewe.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Mheshimiwa Hamis Said alitembelea warsha hii. Pia alisisitiza umuhimu wa matumizi ya matokeo ya utafiti ili kuboresha ugawaji wa rasilimali za mipango ya elimu na vitendo.
Matokeo ya utafiti huu tunayaweka katika context ya Zanzibar na tunafanyia kazi. Na wale ambao wanafanya kazi idara ya maandalizi na msingi wa Wizara ya Elimu wamechukua mapendekezo haya na kujenga hoja kwamba nini tunatakiwa kufanya. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya nane inaongozwa na Dr. Hussein Mwinyi is going through education transformation. And we are going to change our education focus from content to skill based education. Asante sana.